Leo nataka nikupe connection ya fedha, connection ya pesa, nguvu ya pesa na jicho la tatu au the real world. Umeona hivi mimi ninavyomiliki pesa, kila siku mimi nina pesa. Kwa nini mimi nina pesa wewe huna? Sasa leo nataka nikupe connection.
Ehe, mnakuwa mnajiuliza kwamba hawa watu wanatoa wapi pesa? Siri mshaijua sasa. Unaambiwa kwamba namba inatolewa ujiunge kwenye group la WhatsApp. Kiingilio cha kujiunga kwenye group la WhatsApp ni 100,000. Let's say wanaingia kwenye group la WhatsApp watu 500. Kila mtu amelipia 100,000. Hiyo ni milioni 50. Baada ya muda mnaambiwa kwamba kuna semina. Kwenye ile semina kiingilio ni 300,000 mpaka 500,000. Kawaida 300,000, VIP 500,000. Tuseme wamelipa watu 300,000 tatu, watu 500. Na nimeshawahi kwenda kushuhudia semina moja, watu wameingia watu 500 na kila mtu analipa 300,000 tatu. Wakiingia watu 500, hapa tunazungumzia milioni 150. Ukijumlisha ile milioni 50 kule, tayari ana milioni 200. Akifanya semina tatu kwa mwaka, semina moja pamoja na group la WhatsApp linamuingizia kama milioni 200. Kwa hiyo akifanya semina tatu ana milioni 600 kwa mwaka. Kwa nini asiwe na hela? Hivi huwa mnatoa wapi ujasiri kwamba mtu anakwambia umpe 300,000 au 500,000 akuingize kwenye group la WhatsApp, akufundishe namna ya kutengeneza hela, akufundishe namna ya kuwa tajiri, kwamba yeye ana siri ya utajiri, lakini siri ya utajiri anaiuza kwa laki, kwa 200,000, kwa 500,000, kwa milioni. Halafu nyie mnakusanya hela zenu mnampelekea, anapata milioni 700, milioni 200, milioni 500, anaingiza mfukoni. Kesho anarudi hapa hapa Twitter, Instagram, Facebook, TikTok kuwatukana kwamba nyie hamna hela, hamjui kufanya kazi, hamwezi kufanya kazi, nyie ni maskini, yeye ana hela. Na kumbuka zile hela nyie ndio mmempa. Hivi kwa nini tunazidi kuwa wajinga? Watu wanatumia ujinga wetu kuingizia hela kwenye mifuko yao na wanarudi kwenu kuwatukana nyie. Watanzania, hakuna siri ya utajiri na hakuna mtu yeyote anayeweza kukuuzia siri ya utajiri. Utajiri siri yake ni ufanye kazi, uwekeze, upate hela, ukuze utajiri. Kungekuwa kuna siri za utajiri na zinauzwa kwenye magrupu ya WhatsApp, Mo Dewji angekuwa na magrupu kuliko mtu yeyote. Bakhresa angekuwa na magrupu kuliko mtu yeyote. GSM angekuwa na magrupu kuliko mtu yeyote. Tuache kuwa wajinga, tuache kutapeliwa. Hakuna siri ya kuwa tajiri inayouzwa WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, popote pale. Hakuna semina duniani popote itakayokuelekeza namna ya kuwa tajiri.
Leo nataka nikupe connection ya fedha, connection ya pesa, nguvu ya pesa na jicho la tatu au the real world. Umeona hivi mimi ninavyomiliki pesa, kila siku mimi nina pesa. Kwa nini mimi nina pesa wewe huna? Sasa leo nataka nikupe connection.
Ehe, mnakuwa mnajiuliza kwamba hawa watu wanatoa wapi pesa? Siri mshaijua sasa. Unaambiwa kwamba namba inatolewa ujiunge kwenye group la WhatsApp. Kiingilio cha kujiunga kwenye group la WhatsApp ni 100,000. Let's say wanaingia kwenye group la WhatsApp watu 500. Kila mtu amelipia 100,000. Hiyo ni milioni 50. Baada ya muda mnaambiwa kwamba kuna semina. Kwenye ile semina kiingilio ni 300,000 mpaka 500,000. Kawaida 300,000, VIP 500,000. Tuseme wamelipa watu 300,000 tatu, watu 500. Na nimeshawahi kwenda kushuhudia semina moja, watu wameingia watu 500 na kila mtu analipa 300,000 tatu. Wakiingia watu 500, hapa tunazungumzia milioni 150. Ukijumlisha ile milioni 50 kule, tayari ana milioni 200. Akifanya semina tatu kwa mwaka, semina moja pamoja na group la WhatsApp linamuingizia kama milioni 200. Kwa hiyo akifanya semina tatu ana milioni 600 kwa mwaka. Kwa nini asiwe na hela? Hivi huwa mnatoa wapi ujasiri kwamba mtu anakwambia umpe 300,000 au 500,000 akuingize kwenye grupu la WhatsApp, akufundishe namna ya kutengeneza hela, akufundishe namna ya kuwa tajiri, kwamba yeye ana siri ya utajiri, lakini siri ya utajiri anaiuza kwa laki, kwa 200,000, kwa 500,000, kwa milioni.
Halafu nyie mnakusanya hela zenu mnampelekea, anapata milioni 700, milioni 200, milioni 500, anaingiza mfukoni. Kesho anarudi hapa hapa Twitter, Instagram, Facebook, TikTok kuwatukana kwamba nyie hamna hela, hamjui kufanya kazi, hamwezi kufanya kazi, nyie ni maskini, yeye ana hela. Na kumbuka zile hela nyie ndio mmempa. Hivi kwa nini tunazidi kuwa wajinga? Watu wanatumia ujinga wetu kuingizia hela kwenye mifuko yao na wanarudi kwenu kuwatukana nyie. Watanzania, hakuna siri ya utajiri na hakuna mtu yeyote anayeweza kukuuzia siri ya utajiri. Utajiri siri yake ni ufanye kazi, uwekeze, upate hela, ukuze utajiri. Kungekuwa kuna siri za utajiri na zinauzwa kwenye magrupu ya WhatsApp, Mo Dewji angekuwa na magrupu kuliko mtu yeyote. Bakhresa angekuwa na magrupu kuliko mtu yeyote. GSM angekuwa na magrupu kuliko mtu yeyote. Tuache kuwa wajinga, tuache kutapeliwa. Hakuna siri ya kuwa tajiri inayouzwa WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, popote pale. Hakuna semina duniani popote itakayokuelekeza namna ya kuwa tajiri.